Songea TV.
Tuchukue tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa wa korona, kwa sababu huu ugonjwa upo, lakini kama tutafata ule utaratibu wa kuosha mikono na kila anayekuja kwenye kituo, nyinyi ndio wasimamizi, kwamba akija ni lazima kwanza aoshe mikono na pia avae barakoa. Sasa hivi barakoa zipo hata zile za kitambaa, kwa sababu wewe unakutana naye mtu kwa ukaribu. Kwa hiyo wakati mnahojiana, basi wewe huo umejikinga na yeye awe amejikinga.
Sisi tukuahidi kwamba tumejipanga sawa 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 sawa, kwa maana ya kwamba tuna vifaa vyote na kuhakikisha watendaji walio kwenye vituo vya uandikishaji watakuwa salama na wanaokuja kwenye maeneo yetu yale ya kujiandikisha nao wanakuwa salama. Kwa hiyo kuna watu maalum, watu wapo kule watakuwa kazi yao ni kuwaelekeza watu kufuata hizo taratibu.
Mfumo sasa hivi, mwanzoni mlikuwa mna login ngazi ya kituo, si ndio? Lakini sasa hivi ku login mtakuwa mna login ngazi ya kata. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo uta login ngazi ya kata, ukisha login ngazi ya kata, ukiingia kwenye mfumo sasa utapochagua kata, mtaa. Kwa hiyo anapokuja mtu ni vyema akajua kijiji. At least hata kama hajui kituo lakini ajue kijiji chake au mtaa wake.
Tume kama tume tumejipanga katika hili zoezi, tumenunua vifaa vyote ukiacha BVR za vituoni, lakini katika kujikinga tumenunua vifaa vyote ikiwemo ndoo za maji, sabuni, sanitizer au vitakasa mikono, barakoa, spirit kwa wale BVR operator katika kusafisha lile eneo la kuweka fingerprints. Pale kituoni wewe unavoenda katika zoezi hili usichukue wala kusambaza. Ili usichukue wala kusambaza lazima ufanyeje? Ujikinge. Kisha mtu anafika pale anakaa mita 1 na zaidi, ananawa mikono, si ndio? Anapata sanitizer. Unahakikisha, kwa sababu lengo ili na wewe unayekaa pale muda wote usipokee maambukizi. Ili zoezi ni la siku 3, lakini pia ni zoezi zito kitaifa. Yale ambayo mtaelekezwa katekeleze. Tuko katika mwaka wa uchaguzi, si ndio jamani? Na tuko katika uboreshaji au uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza na uboreshaji kwa awamu ya pili. Na maana tukitoka hapa tunaingia uchaguzi.